Pamoja na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, hiyo ndiyo kauli mbiu yake. Inasema kwamba ulinzi mkali uchaguzi mbunge madiwani 20, wapiga kura 9280 wa dimani watengewa vituo 29, 134,705 kutumia vituo 359 kuchagua madiwani bara. Habari nyingine kubwa kabisa chini inasema atupa kichanga chooni kuokoa ndoa. Haya, pichani makamu rais Samia Suluhu Hassan akipokea mfano wa hundi ya shilingi milioni 70.4 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi Chato mkoani Geita kutoka kwa balozi wa China nchini Dr. Lu Yuhing wakati wa hafla ya uzinduzi wa sherehe za maadhimisho mwaka mpya wa China jijini Dar es Salaam jana hiyo. Mzalendo lenyewe linaandika hakuna wa kuning'oa. Hiyo ni kauli yake Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein. Kuna nukuu hapa inasema asije mtu akakudanganyeni, kama yeye ana uwezo wa kukuleteni maji hawakuyafanya akiwa serikalini, iwe nje. Msikubali, hakuna mwingine anayoyaweza, wasipite wakitaka ubunge. Hiyo mwisho wa kunukuu. Pichani katibu mkuu wa CCM Abdurrahman Kinana, kulia akimnadi kwa wananchi mgombea udiwani katika uchaguzi mdogo wa kata Ngarenanyuki Arumeru Mwalimu Zakaria Nko. Haya, wabunge wa CUF wamchoka Maalim ni kutokana na kujivika joho la utukufu, kupenda kuabudiwa. Majira, CCM yafunga kampeni Zanzibar kwa kishindo. Rais Shein asema anaihurumia CUF, asisitiza Wazanzibari wamemchoka kudanganywa. Haya, rais wa Zanzibar, rais wa Uturuki kuanza ziara nchini leo. Fikra ya kinifu Mtanzania, janga jingine kwa Mbowe, serikali yampa siku 14 vinginevyo kufunga hoteli yake ya Aishi Machame. Haya, Anglikana da yazidi kupasuka. Kuna nukuu hapa inasema ukweli ni kwamba askofu mkuu wa jimbo la Anglikana Tanzania amefanya makosa kadhaa. Hiyo ni nukuu ambayo pata gazeti nakala yako ujue ni nini hasa kimeandikwa. Zanzibar Leo, Dr. Shein anakuambia SUZA chuo bora, asema kinazalisha wataalamu wenye uwezo, awataka wahitimu kutafuta mbinu za kujiajiri. Hicho ni chuo kikuu cha Zanzibar. SUZA awataka dimani wasibahatishe, ni katika uchaguzi huo unaofanyika leo. Jambo Leo, Mbowe majanga tena baada ya Billicanas, sasa afuatwa kijijini kwake, apewa siku 14 kulipa deni la miaka 5 la hoteli yake. Haya, wasichana asilimia 72 washiriki ngono kabla ya miaka 18, ndivyo linavyo andika gazeti hilo. Lowassa aona ugumu kumtambua JK, ndivyo linavyoandika gazeti la Jambo Leo. Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe linaandika nani kutoka nani kubaki. Dr. Poss akoleza joto la mabadiliko ya baraza la mawaziri. Habari nyingine nasema Maalim Mbowe waionya polisi. Sunday News lenyewe linaandika shirika la fedha la kimataifa IMF laridhishwa na kasi ya ukuaji wa uchumi wa Tanzania. Habari nyingine pale chini ya picha ile inaandika Tanzania inaweza kufanya mambo yake bila kutegemea msaada toka nje ya nchi. Haya, rais aliyeshindwa uchaguzi Gambia Yahya Jammeh akubali kuachia madaraka na amesema ataondoka nchini humo wakati wowote kuanzia sasa. Tanzania iko tayari kujifunza kwa lengo la kuinua na kuboresha viwango vya maisha. Hiyo habari iko pale chini pale kutoka kwa rais, afu mkono wa kulia pale. Michezo Tanzania Daima, Yanga yatuma salamu FA. Kumradhi, gazeti hilo la Daily News. Gazeti hilo la Daily News habari za michezo linaandika Yanga yaitandika Ashanti bila huruma. Haya, milango ya kuwania vitita vya mpunga zaidi vyazidi kufunguka kwa wanariadha wawili wa Tanzania waliofanya vyema katika michuano ya hivi karibuni ya mbio ndefu ya Mumbai nchini India. Ushindi wao utawawezesha kushiriki mashindano mengine ya viwango vya juu duniani mwaka huu na mwaka ujao. Sasa Tanzania Daima sasa.
Yanga tuma salamu FA ndio linavyoandika. Haya, Congo Brazzaville yazidi kumficha kijeba wao. Jambo Leo linaandika Yanga inakulaga tu, inakulaga yaichapa Ashanti 4-1. Haya, Zanzibar Leo inaandika Ashanti yaifahamu Yanga yatandikwa 4-1 kombe la TFF. Simba kibaruani dhidi ya Polisi leo. Balotelli abaguliwa Ufaransa. Mtanzania. Haya, Yanga yainyuka Ashanti FA. Haya, Raymond awachambua mameneja WCB. Swansea yaifanyia umafia Liverpool. Tone kibonzo hapa kinaandika, jamaa wanaongea hapa, mmoja anamuuliza mwenzake, bado tu hujaacha pombe? Jamaa anajibu ndio. Jamaa muuliza maswali anaendelea, umejiandaa vipi na safari ya mbinguni? Jamaa anamjibu, nipe nauli utaona. Haya, Majira lenyewe linaandika Yanga kawaida yao yaisafisha Ashanti kwa kipigo kikali. Liverpool hadi huruma. TFF yashusha kibano Rukwa. Mzalendo lenyewe linaandika Ashanti mboga kwa Yanga Sports Club yapigwa 4-1 kama imesimama vile. Haya, Boko ayota Simba. Habari Leo, Yanga raha kote kote. Haya, Simba Polisi da kazi wanayo. Liverpool yala kisago. Sport Leo, Yanga 4G kombe la FA. Kichuya atamka yamemkuta makubwa, adai Yanga Azam zinachangia kumharibia. Kurasa mwisho wa gazeti hilo linaandika Liverpool majanga, Rooney aibeba Man United. Man City katika kashfa ya dawa, Marseille yatuma ofa kwa Payet. Dimba lenyewe linaandika Yanga Mafia yaingia vitani usajili wa Okwi Simba. Haya, matajiri wa mpandia dau atue Jangwani, mechi 5 kuipa ubingwa Simba. Kurasa wa mwisho wa gazeti hilo linaandika hii picha bwana, ndio kwenye taaluma yetu. Unaiona hiyo picha, unaweza ukajiuliza maswali mengi, mambo mengi kuhusiana na hiyo picha. Lakini Zidane amkingia kifua Ronaldo. Wenger anakwambia kila mechi kwetu sasa ni fainali. Haya, na hiki kibonzo cha kijiwe chetu kikiangalia, yani jamaa hapa wawili, huu ni mpambano. Huyu Simba anamwambia ujamaa, umekuja wakati mwafaka, nilivyo na njaa. Utaisoma namba. Jamaa kalikuwa anakuja kapiga breki hapo, alafu anapumua kweli kweli. Ukipata nakala yako utaona anapumuaje.